Nafahamu kwamba nilikuwa hewani time fulani moja kwa moja kutoka katika ofisi zangu hizi za matangazo, na mtandao ulisumbua, lakini nilisema nina mambo ya kumalizia. Ili ninayomalizia sasa hii ni ile swali ambalo niliulizwa na watu kutoka Kenya, wakasema tunaomba tuambie nini kinataka kutokea nini kinataka kutokea kwa mahakama, yani wanataka wajue. Sasa ngoja niichambue hali ya Kenya kwenye upande wa uchaguzi. Naomba uwe makini. Naichambua hali ya Kenya kwenye uchaguzi. Maadamu watu wa Mungu wanamtaka Mungu aweze kuwasaidia kuona, basi na kwa sababu Mungu amefanya matuo kwa sehemu fulani hapa kwa nabii wa ishara Tanzania, basi Mungu anasema mkimuita naye atawaitikia, mkimuuliza naye atawajibu. Basi spika lake liko hapa, ndio mimi nami ngoja niwaambie harufu ya hicho kinachotaka kufanyika. William mwezi wa 9 na 22 kuja tena William huyo huyo hapa ni 5, hapa ni 4, ni 2 kwenye toto. Hatua ya tatu, hatua nafikiri jina, mwezi, mwaka, miaka, jumla ya hesabu. Watu wengine wao wanataka nionyeshe jinsi ya kupiga. Kuna watu wezi kweli, hawataki kwenda kwenye maombi ili Mungu awape ufunuo, neema ya ufunuo. Hawataki, wanataka juu juu, yani kupita juu juu tu, wauza mafuta na maji. Sasa wanataka yani wapate hivi vitu vya siri juu juu, na nimeshtuka sana, na ndio maana hamtakuja kujua hivi vitu, hamwezi kuja kujua kirahisi. Kila mtu akachimbue kama nilivyochimbua mimi mpaka nikaomba nikapata pitia magumu mpaka nikatamani kufa. Huwezi kuomba vitu kama hivi alafu Mungu akushushie huku unaendelea tu kunani. Hapa ni 5, hapa ni 4, hapa majina makuu ni 2. Kuja chini kwa inakuja chini, majira ya mwezi yatasoma 5, majira ya mwaka yatasoma 9, makuu yatasoma 11. Hii hapa jamani, Ruto huyu, Ruto huyu hapa. Hapo Ruto tayari amekamilika. Raila na William na mwenzake Raila. Jumlisha hii, maana yake ni hii hapo, hii hapo, 22 2. Hapa Raila hapa ni 9, Raila hapo ni 9, hapa ni 4, ni 4, na hapa ni 2. Ya Raila hapa sasa ni 9. Alafu maajabu inajirudia. Kwa mwezi ni 9, kwa mwaka ni 4, na kwa miaka ni 6, 6. Haya, angalieni, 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 angalieni siri za Biblia zinavyofanya kazi. Nyie mnaofikiri kazi ya Yesu iliishia tu Bwana Yesu kwamba amini uokoke.
Ndio mtafahamu hii. Ukiuliza imetoka wapi, nenda katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3, kila jambo na wakati wake. Alafu nenda kwenye Ufunuo 13, anasema mwenye hekima na hesabu namba ya huyo mnyama na hesabu ya jina lake. Kwa hiyo hapo tunatafuta hesabu ya majina, alafu tunakwenda kuseti na wakati kwa mujibu wa neema ya Mungu nilionayo. Haya, hii hapa, huyu hapa William na majira yake ya fumbo, majira yake yaliyotafsiriwa fumbo kidogo na majira yaliyotafsiriwa kabisa. Wow. Aha. Hii hapa, twende kwa Raila. Raila huyo hapa. Mmeniuliza wenyewe, mimi sikutaka kusema mwezi, ndio maana hata katika unabii mkuu sikuelezea sana. Watu wanataka vitu vya waki. Yaani nimeona leo kila yani manabii kila kona, yani wanachoangalia, wanachochungulia kinachoendelea kwenye taarifa ya habari, wao ndio wanatoa unabii. Mimi sihangaiki na taarifa za habari. Taarifa za habari haziwezi kuletea ukweli hapa. Mimi naangalia roho. Huko rohoni kuna nini? Mipango gani inaendelea? Raila huyo hapa. Hapa juu ni 9 2 2 2 kwa majira ya mwezi, ya mwaka, ya miaka. Majira ya kwenye tafsiri ya kati yuko majira ya 9 mwezi huu. Hapa majira ya 4 kwa mwaka. Alafu majira ya pili. Alafu hapa makuu kabisa ni 9 ya mwisho. Majira ya 4 makuu kabisa ya mwisho majira ya 6. Namba za mwisho ni habari za kimataifa. Hapa habari za kitaifa. Hapa habari za mwezi. Angalieni mambo magumu haya. Ndio maana naambiwa, niliwaambia kwamba unapotaka mambo yako uweze kujua kila kitu, unatakiwa uende kumtafuta nabii kweli ambaye amejaliwa neema na hekima zote za mafumbo ya Mungu kama Daniel, ili mambo yako hata unapotoa fedha zako. Mungu awabariki sana mnao support madhabahu kutoka Ulaya na Marekani kule. Watu mko juu sana. Unapoitumikia madhabahu ambayo haya, hata unasikia amani kwamba sio dakika mbili unaongea na mtu alafu anakwambia nenda kanunue yale maji pale ama mafuta, wakati rohoni. Sasa nimeonyesha na watamkia kwa maneno sasa. Yuko majira ya 5. Maanake nikisoma namba za katikati. Yuko majira ya 5. Nitakwambia majira ya 5 maana yake. Kwa mwaka 9. Kwa mwaka inasoma 9 mwezi huu. Na kwa miaka inasema 11. Na nazungumzia William Ruto huyo. Sasa tunaenda kwa Raila. Yaani Ruto yuko majira ya 5, 9 kwa 11. Nitakwenda kwa Kenya pia, kwa taifa lenyewe, ili tuweze kujua siri gani imejificha hapo. Bring them in camera. Wow. Raila naye yuko majira ya 9. Ameanza na majira ya 9 kwa 4. Majira makuu kwa 6. Kwa hiyo Ruto majira ya mwezi yanasoma yuko majira ya 5. Kwa hiyo matukio namba 5 ndio yatakayompata. Majira ya mwaka kwa mwezi huu yanasoma yuko majira ya 9. Kwa hiyo matukio namba 9 ndio yatakayonukia kwenye majira yake. Na matukio mengine yako namba 11 kwake. Kwa hiyo matukio ya namba 11 ama 2 ndio yatakayonukia kwake. Raila yuko majira ya 9. 9 makavu kabisa. Yaani ni mwezi wa 9 alafu majira yake ni ya 9. Inapoongozana namna hiyo huwa nitawaambia siri yake. Majira ya mwaka yuko majira ya 4. Kwa majira ya miaka, yani habari za kimataifa, yeye ameangukia namba 6.
mwezi huu. Hello. Aha. Wamevutana mpaka wameingia kwenye mwezi huu, ujue kuna mambo mazito sana. Na mnisikilize vizuri, najua watu wengi sana wanafuatilia, wasomi wa hali ya juu, na mimi bahati nzuri nami ni msomi wa elimu ya juu, na si elimu ya juu, na ni elimu ya mbinguni pia ipo hapa. Iko hivi. Namba 5 kwa tukio dogo la mwezi inasema William mshindi. Unaona hapo? Ila ushindi wake ni wa chuma na udongo, yaani ushindi wake ni wa kushirikiana na mwenzake. Lakini ushindi huu una mashaka kwamba hivi anashinda na kusalitiwa. Nakumbuka nilikuwa nazungumza mambo ya usaliti. Ni mshindi alafu anasalitiwa. Usaliti uko hapo. 9 inamaanisha kwamba huyu mtu anaondoka, anafika mwisho, anazaliwa upya. Lugha ngumu sasa hiyo, kuzaliwa upya. Manake anaanza maisha mapya mengine. Sasa inapotokea namna hii, ina maana yake anahamishwa kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine, mahali hapa kwenda mahali pengine. Sasa tayari ametangazwa. Uhamisho huu unahusu nini? Unahusu position ama unahusu nini? Unahusu jina. Tutafahamu kwenye majira ya taifa ndio yatahitimisha kwamba anafika mwisho ama anahamishwa. Hii 11 inamaanisha tukio la ghafla ambalo ni kama ajali la kuvunja moyo kwa Ruto. Sasa sio ajali ya mwilini, inaweza ikawa ajali ya moyoni, yani unapatwa na tukio ambalo kutegemea. Hii inamaanisha utengano ama Wamedi na Waajemi, yani ufalme uliogawanywa ama utawala utakaolenga watu hawa washirikiane. Bado mimi naendelea kusema tu hivyo, nasema tu hivyo, wacha manabii wengine waseme hivi maneno vyao vya kuhisihisi, waseme sana tu, lakini nasema roho ya Mungu iliyoko ndani yangu inavyoniambia. Kwa hiyo huyu anasoma ushindi kamili kabisa wa kimungu kabisa, lakini kuna usaliti unaweza ukatokea. Kwa hiyo maombi tu yafanyike hapa. Kwa hiyo kwa maana nyingine huyu yuko kwenye hatihati. Hii ina mawili, aidha apatwe na tatizo ila ghafla, au inamaanisha wasiposalitiwa utawala wake unatakiwa kutatokea kuna hali ya kutaka kushirikiana pande mbili, yeye na mpinzani wake, kuna eneo la kushirikiana. Hii sasa maana yake nguvu ya ushindi ipo kwake kwenye hiyo kesi. Sijui naelewa vizuri? Yaani hii inamaanisha pia haki ama sheria, kupata haki katika sheria. Sasa hii hapa huyu ameanza na 9. 9 maana yake, ngoja tusome chini hapa. 9 maana yake ni kufika mwisho, kikomo, kuondoka kutoka nafasi hii kwenda nafasi nyingine, kutoka hali hii kwenda hali nyingine. Hii inamaanisha nini? Huyu aidha aondoke zake, aende zake akapumzike, au asalitiwe huyu, alafu huyu aondoke alipo aingie kwenye kwenye nafasi hiyo nyingine, lakini kwa njia ya kumsaliti tu huyu, sio haki, yani kumnyang'anya haki maana yake huyu, si mnanielewa? Yani kushinda hapa kwenye hii haipo, hii hapa haipo. Alafu mbaya zaidi ukijumlisha na taifa inamkataa huyu hapa, ukijumlisha na taifa inasema inatoka namba 7. Yani kwa Kenya huyu inatoka namba 7, huyu inatoka namba 11. Sasa 11 inamaanisha ya kwamba ni mgawanyo, kugawiwa ama kuondolewa mizani ama kukataliwa, alafu kwa ghafla. Hii hapa namba 4. Namba 4 ukileta kwenye jamani, hebu niacheni nimalize kipindi.
0 6 7 8 9 8 2 9 8 6 4 0 6 7 8 9 8 2 9 8 6 4 0 6 7 8 9 8 2 9
Namba 4 maana yake anapatwa na dhoruba. Ushindi kwake sio kitu rahisi, mpaka atumie pesa Pesa hapa zinatumika na sheria.
7898298.
Pesa na sheria. Hello? Ndio. Amina, naongea na nani?
Halo?
Naongea na nani?
Mungu asifiwe nabii.
Amina, amina.
Uko nyumbani?
Ninaongea na nani kwanza?
Naam.
Naongea na nani?
Unaongea na Henry mwana mwandishi hapa.
Mwandishi wa habari. Ulikuwa unataka ufike hapa kwangu?
Kuna shida hapo. Ndio hapa nimechukua baskeli hapa nakuja, nikasema ngoja niende japokuwa sina taarifa.
Ndio. Haya, karibu sana. Nipo niko ofisini narusha kipindi nazungumzia habari za Kenya.
Haya.
Haya, karibu sana. Naona mwandishi anataka kunitembelea mwingine, jana alikuwa na wengine. Asanteni sana kwa ajili ya kunipa company waandishi. Kwa hiyo hii hapa maana yake kwenye tukio la mwezi huyu mtu ni dhoruba. Wakati huyu huku kwenye tukio la mwezi huyu mtu anahama, anabadilishwa position. Aidha, yani inamaanisha kwamba anabadilishwa position. Kwa hiyo kama hapo alipo, kama hapo inasema upo kama tu hatasalitiwa. Usaliti ndio utakaocheza hapa. Mtu anahitaji maombi, anahitaji maombi sana. Ina start si kwa nini? Haya, huyo amefika mwisho. Majira makuu yanasema atapata dhoruba. Hii inamaanisha kwamba ni kama mtu ambaye yuko kwenye mashtaka alafu anadaiwa au anatuhumiwa, yani kuna mambo fulani. Sasa hii inamaanisha nini? Inaweza kumaanisha hivi, kufika mwisho manake kukataliwa. Baada ya kukataliwa alafu natokea vurugu, baada ya kuvurugu anashtakiwa, sawa, anashtakiwa. Alafu majira makuu ya kimataifa nayo yanaongea, huwa yanaongea. Majira makuu ya kimataifa huyu, naona hii namba. Hii namba inaonyesha kwamba msaada, kusaidiwa, nguvu za giza. Freemason wanatumia hii namba 6, mnaiona? Yaani kwa nguvu ya zile roho, kwa nguvu ya zile roho, kwa nguvu ya zile roho. Yaani huyu jamaa akishinda uchaguzi, ujue support yake imetokana na uovu. Narudia tena, akishinda uchaguzi huyu, support yake, yani akitangazwa yeye, support yake imefanyika uovu. Namba 6, mnaona hii kubwa, namba 6. Afu huyu wakimtoa akishindwa, maana yake kilichofanyika ni vita ambayo imemtenga, fedha imemnyang'anya ushindi, fedha, pesa imemnyang'anya ushindi, sio haki ama uhalisia. Yani hapa, yani fedha, yani uroho wa fedha umemnyang'anya ushindi, ama watu wa roho wa fedha ndio wamemnyang'anya ushindi. Japo kwamba hapa inasema pia kuna kugawana ushindi. Hapa pia inasema chuma na udongo, kugawana ushindi. Maona hapa kuzaliwa upya. Kwa hiyo nafasi kubwa ya ushindi anayo Ruto kwenye kesi, pamoja kwamba nyinyi vyovyote mnavyoona, lakini mkiona Ruto huyu ameshindwa, ujue unabii huu wa kusalitiwa na kuwa na muda mfupi, kama nilivyosema kwenye video iliyopita kwamba hata kama ashinde atatawala kwa, anaonekana atatawala kwa muda mfupi. Hii hapa itakuwa ndio imetumika. Yaani hapa maana yake waombaji wenyewe watajua wenyewe. Mimi nilishasema, kuna mmoja alishasema kwamba oh, nitatafuta namba ili nimuunganishe akupigie. Unajua siri ni kwamba hawa hawajui kwamba yuko nabii Afrika Mashariki. Hawajui kwamba yuko nabii Afrika Mashariki. Ndio shida yao. Yaani mmoja tu angecheza hapa, tungecheza kama mchezo ka kiimani, Tungemshinda huyu jamaa. Anatumia hii hapa, hii hapa, ambapo ukiangalia hapa hii 9 na hii hapa supported by devil, yani inamaanisha the end, the end. Hii inasoma 6 na 6 hizi zikiwa 3 huwa kunatokea namba 9, maana yake ni 18 ambayo inakuwa ni 1 8 ni 9. Zote hizi inamaanisha the end of time. Ambaye ana rule hapa, anaye rule hapa ni mtu ambaye ana alama za ki devil worship, ana alama za kumsupport shetani asiyekuwa karibu na Mungu sana. Huyu hii hapa inamaanisha hivi, hii hapa inamaanisha dhoruba, na kama anashinda ni kwa kutumia pesa na hongo. Hii hapa sasa maana yake ni uovu, uovu. Huyu hapa anadhulumiwa kwa sababu ya kutumia pesa, unaona? Alafu hii hapa inasoma ni ushindi ulio kamili, ushindi mnono, lakini ushindi huu utakuwa unadaiwa aweze kugawana na mtu, agawane na mtu, agawane na mtu. Kwa hiyo namba huyu ana namba za ushindi kubwa kabisa mbili. Hii pamoja kwamba ni ya kuporwa kwa ajili ya pesa, lakini pia inahesabika namba 2 ambayo ni ni nguvu ya fedha ambayo huwa inasoma ni dhaifu. Hii inasema chuma na udongo, naye inasoma ni nusu kwa nusu, maana yake yuko nusu kwa nusu. Ruto aombewe utokee tu nguvu, wakati huyu ni failure ambaye anatakiwa atumie nguvu ya fedha. Nadhani mmeona hapa mchezo unaocheza, lakini usisahau nabii mkuu nimeshatabiri kiti tangu mwanzo kilikuwa Raila. Sio kwamba anashinda, anasaidiwa ili apate kiti Raila. Tangu mwanzo nilisema video ya kwanza, na wote ni mashahidi, wote mliosikiliza video ni mashahidi. Then nikasema kwa staili hiyo, kwa vile ni video ya kwanza ilisema hivyo, maana yake kilichotokea ndio hicho kwamba alipoona, na nikasema Ruto ndio atashinda kwa kura nyingi. Sasa kama ni hivyo, inamaanisha kwamba moja kwa moja yale niliyosema ndiyo yanayoendelea na ndiyo yatakayotokea, hayaendi tofauti na hiki. Niwaambie hapa sasa hivi natabiri kitakachotokea mahakamani hicho ni kwamba Ruto bado anaonekana na nguvu tu ya ushindi, na wameona hivyo, isipokuwa tayari chini kwa chini mchezo umechezeka. Ngoja nihitimishe kwa kusoma majira ya nchi. Kenya iko majira ya 11. Hii inamaanisha nini? Ya 11 kwa 6 kwa 8. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha mwezi huu ni wa watu wanaotaka kugawana madaraka. Mwezi huu ni wa mapigano, maana yake matwangano, mapigano. 11 hiyo ya majira ya nchi. Mapigano inasoma mapigano kwa sababu hizo, na ukisoma ya mwaka pia kwa mwezi huu, maana yake wajihadhari na mapigano. Kwa nini? Kwa sababu kuna udhuluma inakwenda kufanyika, yaani kuna dhuluma inataka ifanyike. Ni maombi tu yatawasaidia Wakenya. Mungu awabariki sana. Ni Nabii wa Ishara Tanzania. Ukitaka kujua mambo ya maisha yako yoyote yale, jiunge na wenzako wanaopiga simu katika madhabahu full time, kila wakati, sipumziki. Ni muda mfupi tu mpaka nizime simu na kuwa salama. Ni muda, kila muda niko hewani kupokea namba mahitaji ya watu ambao wanataka maelekezo. Mwanzo nilisema kitu kwamba mambo yote yanatokea duniani kwa vigezo hivi. Cha kwanza, jina la mhusika, eneo alipo na majira na nyakati ambayo anapitia. Mkaribishe tu akae hapa, usimfiche huko. Mkaribishe tu akae hapa, sababu nani picha nani iko hapa. Kwa hiyo ni kwamba hayo ndio yanayofanya mambo yaweze kutokea. Otherwise hakuna kinachotokea, na ndio maana nawaonya wengi sana ambao matatizo yakitokea akili zenu zinawapeleka kwenye mafuta tu na chumvi tu na maji tu, mnadanganywa kama watoto wadogo. Manake mnakwenda kukutana na masanamu ambayo hayana uwezo wa kuwapa ukweli wa matatizo yenu. Wewe umefungwa na eneo, umefungwa na majira, umefungwa na wakati, unaweza ukayafungua na chumvi, maji na mafuta. Unafikiri kwa nini Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa na wala sio kwa kukosa maombi? Ni kwa sababu watu wanafikiri majibu ya maisha yao hupatikana kwa maombi tu, na ukishakuwa unaishi katika staili hiyo, ujue umeshachemka.
Umeshachemka. Mbarikiwe sana mnao share ujumbe huu mlioko Facebook Live sasa hivi ninapoongea, na ninyi ambao mko kwenye YouTube, tafadhali hebu minya hapo kwenye kikengele usubscribe, alafu kila ninapokuwa hewani utaona inakuja kwako. Fanya haraka usichelewe, minya kwenye kengele, mambo yatakuwa yanakujia kwa wakati. Na Mungu abariki sana walioniuliza kwamba tutarajie nini. Tarajieni ya kwamba kuna machafuko yanataka yatokee, labda tumfanye maombi. Kuna machafuko. Ya pili, kuna dhuluma inataka itokee, lakini mshindi ambaye amethibitika kabisa, mshindi mpaka sasa ni Ruto. Bado namba zake zinasema yeye ndiyo mshindi. Raila amethibitika kwamba ni kwa namba ya yule, ni kwa namba ya shetani, ni kwa namba ya yule shetani ndio atakwenda kushinda. Na ikishatokea kwa namba ya shetani, angalia namba 5 inamaanisha hivi, haki na sheria. Maana yake atashinda kwa haki Ruto. Huyu mwingine inaonekana namba ile inayosema kusaidiwa, lakini giza na nuru, yani masaidiano ya giza na nuru, maana yake uovu uwepo katikati ya nuru, hapo giza liingie katikati ya nuru, ndio anashinda Raila. Nataka niwaambie ukweli ni kwamba Raila hajashinda uchaguzi, isipokuwa kinachofanyika nilichokitabiri, atashinda kwa kusaidiwa tu. Na wakisema Raila ameshindwa, maana yake mjue ya kwamba haki Kenya imethibitika na Mungu ameingilia kati kwa maombi, lakini bila maombi bado ni kwamba Raila anapiganiwa apate kiti. Nadhani mmenielewa vizuri na Mungu awabariki sana napotoka live. Karibu sana mtangazaji katika ofisi zetu hizi za matangazo. Mbarikiwe sana. Na imani Mungu akubariki sana. Share iwafikie wa Kenya na Watanzania ambao hawajamjua nabii wa ishara Tanzania waweze kujua Afrika Mashariki na Afrika yote yupo nabii ambaye akisema jambo halilali linatokea. Na niwakumbushe unabii niliotoa jana kwa Zanzibar. Kuna msiba nimesema, lakini nimesema pia kuna viongozi wanaonekana wanashuka tayari. Nafikiri mmeona tayari kuna ambaye ameruhusiwa kujiuzuru huko, mkuu mmoja hivi amejiuzuru tayari. Lakini yani jana tu nimetabiri, leo imetokea. Lakini mwingine ni unabii mwingine ni niliyosema Tanga itahusika, nikasema watu waangalie maeneo yenye H na T, na nikasema Tanga itahusika Tanga. Sikiliza ile video ya jana tu ya unabii niliposema namna hiyo. Leo tayari Handeni kumetokea ajali. Kumbuka ni H, alafu ni mkoa wa Tanga na imeua watu watatu. Nabii wa ishara akisema ujue ni Mungu amempa kusema na anathibitisha. Mimi sibahatishi wala siko kufanya usanii, nimewaambia siku zote, ni kwa vile tu bado watangazaji wengi katika mataifa yote duniani huwa wanatafuta pesa zaidi, lakini kama kuna watangazaji wangekuwa wanatafuta wangekuwa wanatafuta wanataka nini? Power ya ukweli kwenye media zao ionekane, wangemtafuta nabii wa ishara, alafu wangeona mambo yanavyokwenda. Mungu abariki sana. Nitatumia media zangu na Mungu ataendelea kubariki media hizi na Bwana atatenda makuu. Mbarikiwe sana.